Kutana na David Minja, mwanajeshi wa Marekani ambaye ni mzaliwa wa Tanzania, aliyejipatia umaarufu kwenye mitandao ya kijamii nchini Tanzania kutokana na kuonekana akicheza na kuimba muziki wa Bongo Flava akiwa jeshini.
Kamua baba, kamua baba, tumia ilivyo, tumia ilivyo, utajitamba, hata washikaji watakuona chizi.
Safari yake ya maisha nchini Marekani haikuwa rahisi tokea alipoingia nchini humo mwaka 2017 kwa nia ya kusomea udaktari, ambao hata hivyo alishindwa kuendelea kusomea kutokana na kukosa ada. Ugumu wa maisha ukamfanya afanye kazi ya ufundi gereji ambayo hajawahi kuisomea.
Kazi ya garage nilifika nikawa nimeweza katika experience ya mimi kazi ambazo unajua magari ya huku unavyofanya, kuna electronic car, kuna magari mengi ya huku ni electronic. Kwa hiyo nilifika kipindi ambacho I was so deep kwenye kazi ya mechanic. Kwa hiyo nikawa ni kitu ambacho ikatokea na kipenda zaidi. Kwa hiyo kazi ya mechanic naweza nikawa mpaka sasa hivi mimi mwenyewe nafanya kazi ya mechanic. Na mimi mpaka sasa hizi jeshini, kazi yangu ya jeshini mimi ni mtaalamu wa general mechanic.
Okay.
Vitu vyote, vyombo vyote vya jeshi na navyo.
Kazi hiyo ya gereji huko North Carolina ambayo ilimuwezesha hadi kununua nyumba ilikuwa ikimlipa dola 45 kwa saa, ambayo ni 104,000 kwa pesa za Tanzania.
Ni kazi ambayo nilikuwa nalipwa hela nzuri, kwamba kwa saa nilikuwa napokea dola 40, dola 50 na 45 kwa saa, North Carolina.
Mji gani hapo? Okay.
$45 hour. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa mwezi naweza nikatengeneza dola 4,000, 4,500. Kwa Tanzania ni kama milioni 10 sasa hivi yani. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza kama milioni 10, milioni 6, inategemea na ulivyokuwa. Hadi nilivyokuwa assistant manager nikawa natengeneza zaidi kama milioni 10 ya Tanzania.
Okay.
Yeah.
Na hapo nyumba unalipa kodi na nini? Kwa mfano matumizi inakuwa ni shilingi ngapi kwa mwezi?
Na nyumba nikawa nalipa kodi, nilifanikiwa nikanunua nyumba North Carolina, and then kwa mwezi my mortgage nikawa nalipa kwenye 1,600. And then ninaanza kulipa bills za nyumbani, naanza kulipa nini na vitu vingine kama hivyo yani.
Kwa hiyo kwa kifupi ulikuwa unaweza ukawa unabakiwa na shilingi ngapi?
Kwa ufupi nilikuwa naweza kabakiwa kwa mfano na kwa sababu na matumizi mengine yani unaweka na nini na vitu vingine, hiyo hela ingine unaweza kukuta umesave kama kwenye dola 3,000 ambayo ni kama milioni 6 hivi, au saa nyingine umekuwa milioni 4, yani umeisave hiyo yani ambayo yeah, vitu vingine yeah.
Okay. Baada ya hapo nini kilifuata?
Yeah. Baada ya hapo tukaanza kuexperience janga la, baada ya hapo nikawa nimefanya okay, kabla ya corona. Baada ya hapo nilisema pakawa pametokea na recruiting, nafasi za kujiunga na jeshi. So I was like, hiyo ilikuwa ni mwaka 2019 katikati kama mwanzoni hivi yani.
Mwaka gani hiyo?
Kwa hiyo nikawa niko interested sana, kwa hiyo nikaanza kujitrain mimi mwenyewe, sababu kabla hujaingia jeshini kuna branches tofauti tofauti za jeshi. So nikaenda branch ya kwanza Marine, kitu ambacho hakikuni motivate kwenda Marine kwa sababu I wasn't meant to be a Marine. Umeshaelewa? Yeah, makaratasi nilipata, and then makaratasi nilivyopata nilikuwa na visa ya shule. And then kipindi ambacho niko nashughulikia kupata work permit, nilivyopata my work permit na nini, ilitokea kwamba nilikuwa na mahusiano na shemeji yako saizi ambayo yeah, tulikuwa na mahusiano, and then although mahusiano yetu yalikuwa ni ya muda mrefu kidogo ambayo yeah, kwa hiyo tukaamua tuoane na vitu kama hivyo, lakini hata tulivyokuwa tumeoana mimi makaratasi nilikuwa nimeshapata, nilikuwa nimesha file kwa sababu nilifile kutokea shuleni na nilikuwa nafanya kazi. Jeshini nimeingia mwaka 2019 mwishoni. Mwaka 2019 kama mwezi wa sita na mwezi wa sita, yeah.
Okay.
Tarehe 12 mwezi wa sita mwaka 2019. Yeah, that's
Na ilikuwa ni ulishawishiwa na mtu au uliona tu nafasi zimetangazwa?
Huwa nafasi Marekani, nafasi za jeshini huwa ziko muda wote. Muda wote unaweza ukaingia ndani, ukaenda kwa recruiting office, kwa Career Agency Armed Forces, ukaenda pale ukatafuta branch yako inayokufit. Na nilienda Marine, nikaona no. Marine mara nyingi wanakuwa ni infantry, wanapigana kwenye vita, yani wao ndio wanakuwa na infantry. Mara nyingi ni infantry yani, kwamba infantry ni wale watu ambao wapiganaji tu yani. So nikaona Marine no, haitaweza mimi sitaki nataka ni jeshi lininufaishe. Nikitoka jeshini nikirudi uraiani naweza nikafanya kile kitu ambacho jeshi limenifundisha. Kwa hiyo nikatafuta branch nyingine, nikaenda Air Force. Air Force nilikuwa kidogo Nimepisha umri wangu umepita na nini, and then ikabidi niende
Air Force wanataka uwe na umri gani?
Air Force wanachukua ukiwa kijana zaidi, ukiwa na miaka 24, 25, na mimi nilikuwa nimesha overflow.
Okay, mwisho ni ngapi?
Mwisho unabidi ufikie miaka 30 kama sio Mtanzania, kama sio raia. Lakini kama ni raia unaweza ikapush hadi 34.
Okay.
Lakini inategemea na physical body yako yani. Yeah, mimi nilikuwa kipindi hicho nimekuja Marekani, McDonald's na nini zikaniharibu kidogo yani.
Okay.
So unajua.
Sawa.
Yeah.
Hiyo ni sehemu tu ya mahojiano ya Millard Ayo na mwanajeshi wa Marekani mwenye asili ya Tanzania David Mlay jimboni Texas. Mahojiano yake kamili yatawekwa kwenye YouTube ya Millard Ayo weekend hii.